Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kamati ya Olimpiki ya Kimataifa ya sita kusema lolote kwa sasa kuhusu Urusi na sekeseke la dawa za kusisimua misuli. Ujerumani yasema imepata taswira ya mtu aliyeshambulia watu wanne kwenye treni kwa shoka. Filamu nyingi za Tanzania zawasilishwa kwenye tamasha la ZIFF. Je, kumekuwa na manufaa gani kwa wasanii?
Platform ambayo inatufanya sisi watengeneza filamu au wacheza filamu kupata nafasi ya kipekee ya kukutana na wenzetu. Ni moja ya tamasha zuri na bora kwa Tanzania.
Na licha ya kuwa anaongoza, bingwa mtetezi mashindano ya baiskeli ya Tour de France Chris Froome asema kazi bado ipo. Mwingereza huyo mzaliwa wa Kenya anasisitiza anatarajia ushindani mkubwa kwenye hatua za mwisho na hawezi kujiona mshindi bado.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki inasema inapata ushauri wa kisheria kabla ya kutoa uamuzi ikiwa wanamichezo wote wa Urusi wafungiwe kwenda mjini Rio, Brazil kushiriki michuano ya Olimpiki. Kamati hiyo imekuwa ikikutana kufuatia ripoti iliyotolewa jana ambayo imesema Wizara ya Michezo ya Urusi ilifadhili na kusimamia utumiaji wa dawa za kusisimua misuli kwa wanamichezo wake kwenye michuano ya Olimpiki ya majira ya baridi iliyofanyika mjini Sochi. Kamati hiyo imesema haitasita kuiwekea vikwazo nchi au shirika lolote. Kwa upande wake, Urusi kupitia waziri wake wa michezo imeendelea kukanusha madai hayo. Mwandishi wetu wa michezo na mhariri wa michezo Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Zimebakia wiki tatu tu kabla ya michezo ya Olimpiki kuanza mjini Rio, Brazil. Tayari wanariadha wa Urusi wamefungiwa kushiriki kufuatia madai ya awali ya kutumia dawa. Na sasa kamati ya IOC lazima itoe uamuzi kuhusu ikiwa timu nzima ya Olimpiki ya Urusi ifungiwe. Hii inafuatia ripoti iliyosema Wizara ya Michezo ya Urusi ilitoa agizo na kusimamia udanganyifu wa vipimo vya sampuli za mkojo zilizotolewa na wanariadha. Haina faida kwa wale walioshindwa na wanariadha wa Urusi waliotumia dawa kwa sababu walikosa wafadhili na pia kupoteza imani.
The World Championships in Daegu, I just missed the final by one position, and three Russian athletes were in that final.
Katika mbio za ulimwengu mjini Daegu nilikosa kufuzu fainali kwa nafasi moja tu, na Warusi watatu waliingia fainali hiyo.
And as a consequence of that, you lose your national lottery funding.
Kwa matokeo hayo nilipoteza ufadhili.
My funding got cut in half, and you have that funding for the next 2 years.
Ufadhili ulipungua kwa asilimia 50 kwa kipindi cha miaka miwili, na athari ni kwamba huwezi kuendelea kutegemea riadha tu.
So again, it doesn't allow you to be a full-time professional athlete.
Kuna athari nyingi mno.
So it has so many consequences.
Uchunguzi huo ulioagizwa na shirika la kimataifa la kupambana na utumiaji wa dawa za kusisimua misuli WADA ulichunguza madai ya aliyekuwa mkuu wa mahabara ya Urusi. Dr. Gregory Rodchenko alidai aliwapa wanariadha wengi dawa kabla ya michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi mwaka 2014 mjini Sochi. Nchini Urusi, waogeleaji wa nchi hiyo wanaendelea kujiandaa kwa michezo ya mjini Rio, ila hakuna anayejua ikiwa wataruhusiwa kushiriki.
Si haki kwa kweli. Tunafanya mazoezi sana na kuweka bidii kubwa, lakini uamuzi wa ikiwa tutakwenda Olimpiki sio wetu. Tuna wasiwasi sana.
WADA inasema matokeo ya uchunguzi wao yanatisha mno na inatoa wito kwa kamati ya IOC kuwafungia wanamichezo wa Urusi kutoshiriki michezo ya Olimpiki na ile ya walemavu. Lakini kutokana na umuhimu wa michezo hiyo, baadhi ya wanamichezo wa Urusi wanapigana kufa kupona waondolewe lawama. Peter Musembi, BBC.
Na tunajaribu kutafuta mtu wa kuzungumza naye kuhusiana na swala hili la michezo na mambo yakikaa sawa tutazungumza naye muda si mrefu kutoka sasa. Lakini habari zaidi unaweza kuzipata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com kuhusiana na sakata na sekeseke hilo la Urusi na michuano ya Olimpiki. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wimbi la Uturuki kuwaondoa maafisa kazini kufuatia kushindwa kwa jaribio la mapinduzi Ijumaa iliyopita sasa limehamia katika sekta ya elimu. Zaidi ya wafanyakazi 15,000 wa sekta ya elimu wamesimamishwa kazi. Shirika la habari la nchi hiyo linasema bodi ya elimu ya juu imeamuru wakuu wa maadili wa vyuo vikuu binafsi na vya umma kujiuzulu.
Shirika la Fedha Duniani linasema kura ya maoni ya Uingereza kusalia au kujitoa katika Muungano wa Ulaya imefanya taswira ya uchumi wa dunia kusinyaa. Katika ripoti yake mpya, IMF imeshusha kiwango chake cha makadirio ya kukua kwa uchumi wa dunia kwa asilimia 3.1 mwaka huu na asilimia 3.4 mwaka 2017 na kukiri kuwa bado ni mapema mno kutabiri. Waziri mpya wa mambo ya nje wa Uingereza Boris Johnson amesema itamchukua muda mrefu kuomba radhi kwa kila mtu aliyewahi kumtukana siku za nyuma kabla hajateuliwa kushika wadhifa wake mpya. Katika mkutano wa pamoja na mwenzake wa Marekani John Kerry mbele ya waandishi wa habari, Bwana Johnson amesema alipata shinikizo kwa makala zake zisizo za kidiplomasia. Maafisa wa serikali kusini mwa Ujerumani wanaeleza kwamba bendera ya kundi linalojiita IS iliyochorwa kwa mkono imepatikana katika chumba alichokuwa akiishi mkimbizi kutoka Afghanistan baada ya kuwashambulia abiria wanne katika treni. Kijana huyo mkimbizi mwenye umri wa miaka 17 aliwajeruhi watu watano jana Jumatatu kwa kuwashambulia kwa shoka na kisu karibu na mji wa Wurzburg. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Mapema leo asubuhi, maafisa wa polisi waliuondoa mwili wa kijana aliyefanya mashambulizi kusini mwa Ujerumani, aliyekuwa mkimbizi umri wa miaka 17 na kutoka Afghanistan na aliyewajeruhi watu wanne, wawili vibaya mno. Maafisa wanasema alikuwa amesafiri hadi Ujerumani akiwa peke yake, akiishi na familia moja iliyokuwa ikimtunza baada ya kuhama kutoka kituo cha wakimbizi mjini.
Schon der erste Notruf aus dem Zug per Handy von einem Zeugen bei der Einsatzzentrale hat beinhaltet, dass der Täter Allahu Akbar gerufen haben soll.
Simu ya kwanza iliyopokewa kutoka kwa treni na wanaotoa huduma ya msaada ya dharura, mtu mmoja aliyeshuhudia alisema mshambuliaji alipiga kelele Allahu Akbar.
Shambulio hilo baya sana lilifanyika mwendo wa saa 3 usiku za Ujerumani karibu na mji wa kusini wa Würzburg. Mshambulizi huyo alikuwa na shoka na kisu, na baada ya kuwashambulia vikali abiria alijaribu kutoroka.
Treni ilibidi kusimama kwa dharura Herzfeld, na mshambulizi alipojaribu kutoroka kutoka kwa treni alipigwa risasi na polisi.
Tukio hili la kihalifu bado linachunguzwa. Ingawa sio kawaida kwa mashambulio ya wenye siasa kali kufanyika nchini Ujerumani, polisi wanaonya ni vigumu kuwalinda watu kutokana na vitisho kama hivyo. Alex Mureithi, BBC.
Matangazo yetu ya Amka na BBC pia unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki leo almanusura iweke zuio mara moja la kuifungia kabisa Urusi kushiriki katika michuano ijayo ya Olimpiki ya Rio de Janeiro. Kundi linalojiita IS limetoa video inayodai kuonyesha kijana mkimbizi kutoka Afghanistan aliyeshambulia watu kwenye treni nchini Ujerumani. Inaonyesha kijana akiwa na kisu akijieleza kuwa yeye ni askari wa IS akijiandaa kufanya shambulio. Video hiyo haijaweza kuhalalishwa uhalali wake. Kwa miaka mingi jina la Komla Dumor limekuwa likihusishwa sana na utaalam wa hali ya juu ya utangazaji hapa BBC. Komla alikuwa mstari wa mbele kwa namna mbalimbali. Alikuwa na ile hamu ya kuelezea habari na kutoa taswira halisi ya mambo ya hasa ya Afrika. Komla Dumor alifariki dunia miaka miwili na nusu iliyopita akiwa bado kijana tu, lakini urithi wake bado unaendelezwa kila mwaka kwa BBC kutoa tuzo ya mwanahabari ya Komla Dumor. Tuzo hii inatambua umahiri na vipaji vya watangazaji wa Kiafrika. Leo ametangazwa mshindi wa pili kupata tuzo hii. Yeye ni mwandishi wa habari wa masuala ya biashara Didi Akinyelorai kutoka Nigeria.
Wengi wetu tumepata msukumo mkubwa kutoka kwa Komla, waandishi wa habari au hata watu wa Afrika kwa jumla.
Komla was someone that inspired so many of us, journalists, or even just Africans in general.
Tulikuwa tukimwangalia kwenye televisheni, tumepata msukumo mkubwa kwa jinsi vile alivyokuwa akifanya kazi kwa hisia na shauku kubwa.
We watched him on television. We were inspired by what he did. He was so passionate. And I think that he, journalists, or even just Africans in general, we watched him, the African story was told internationally.
Amebadilisha namna ya taarifa kutoka Afrika inavyotolewa kimataifa. Halafu mimi nikahisi kama ninafungamanisho na yeye, kwa sababu nasikia na yeye pia alikuwa mwandishi wa habari kwa bahati tu.
And then I connected to him because I heard that he was also an accidental journalist.
The bustling city of Lagos is fast expanding.
I didn't start off as a journalist.
Sikuwa mwandishi wa habari.
I studied engineering at university, and I went on to investment banking.
Chuo kikuu nimesomea uhandisi. Halafu nikaingia katika sekta ya benki ya uwekezaji, kwani nilikuwa nikipenda sana mambo ya uwekezaji wa mali.
I had a passion for real estate investment, and I said to myself, okay, I'm going to go and make a real estate documentary.
Nikajiambia sawa, nitafanya kipindi kuhusu hali halisi ya uwekezaji.
And this was during the credit crisis. I said, okay, I might as well just take a
Ulikuwa wakati ule wa uhaba wa mikopo.
Breakdown. And I went on the internet and I researched, okay, how to make a documentary, how to write a script.
Nilisema nipumzike kidogo, na nikaingia kwenye internet na kufanya utafiti juu ya jinsi ya kufanya kipindi chenye kuonesha hali halisi na kujifunza jinsi ya kuandika taarifa yenyewe.
And obviously, I was coming from the banking world, so I knew CNBC well. And I came in and I pitched my documentary, and country manager said to me, he said, television, have you ever thought of doing this?
Na bila shaka kwa vile mimi nimetoka katika sekta ya benki, hivyo nilifahamu vyema
And I
Lagos is one-fifth water, yet the road remains the prime mode of transportation in the state.
CNBC. Hapo tena nikakiandaa kipindi changu na meneja akaniambia, "Je, umefikiria kipindi hiki kukionyesha kwa njia ya televisheni?"
It's one thing to create these alternative sources of transportation, but how do we make these obvious?
Nikamwambia hapana. Mwenyewe nilifikiria nitafanya kipindi hicho alafu nirejee tena katika sekta yangu ya benki.
no, I mean, I just wanted to do this documentary and then maybe go back to banking.
Let's go back to that picture you had in your head at the start of the show. But this time,
I hated the way the international
Nilichukia mtazamo wa jamii kimataifa kwa bara la Afrika.
saw Africa, the perception of which is changing but hasn't completely changed.
Mambo yamebadilika Afrika, lakini hajabadilika kabisa. Na mimi nilitaka kuwa sehemu ya mabadiliko hayo kwa sababu kuna hadithi na taarifa zinazohitaji kutolewa.
And I wanted to play a part in changing that because their stories need to be told. I mean, in Nigeria, over 180 million people, and each of these 180 million people have interesting stories.
Nchini Nigeria kuna watu zaidi ya milioni 180 na kila mmoja wa watu hawa ana hadithi ya kuvutia.
I've been going around and interviewing entrepreneurs, and when you listen to their stories, it is so interesting.
Nimekuwa nikizunguka kwa hoja wajasiriamali.
You saw Africa, the perception of Africa, which is changing but hasn't completely changed.
Ukiwasikiliza wana maelezo mengi sana ya kuvutia na yenye msukumo mkubwa.
And I wanted to play a part in changing that because their stories need to be told.
Unajua, ukikaa na watu hawa utaona changamoto unazokabiliana nazo kila siku.
I mean, in Nigeria, over 180 million inspiring.
Katika kipindi cha miezi 6 ijayo, nasubiri kwa hamu fursa ya kujifunza na kujifunza zaidi.
When you sit down with these people and you see the challenges that they go through on a day-to-day basis.
Nimekuwa nikielezea taarifa kuhusu hapa Afrika na nimesoma hadithi za Afrika na nimekuwa nikilenga sana Afrika.
Over the next few months, I am looking forward to the opportunity to learn, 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 learn all the news here in Africa, and I've read African stories and I've focused a lot on Africa.
Wakati huu nitakuwa na uwezo wa kuangalia habari za dunia na kuona jinsi taarifa zinazotolewa kwa mtazamo wa kimataifa.
This time I'll be able to look at news from a global perspective and see how news is told and how news is done globally.
Ni mshindi wa tuzo ya Komla Dumor, Didi huyo atakuwa hapa London mwezi Septemba kuja kuungana nasi kuona jinsi tunavyofanya kazi. Na makaburi ya Najaf katikati ya Iraq ni eneo kubwa kuliko yote ya makaburi duniani, kukiwa na zaidi ya watu milioni 5 waliozikwa mahala hapo. Wengi wao ni Waislamu wa madhehebu ya Shia, na hivi karibuni wengi waliokufa wameuawa na kundi la linalojiita Islamic State. Makaburi haya yako katikati ya nchi, takriban kilomita 160 kusini mwa Baghdad. Ifuatayo ni taarifa kutoka Najaf.
Najaf, eneo kubwa la makaburi kuliko yote duniani. Zaidi ya watu milioni 5 wamezikwa hapa, wengi wakiwa Waislamu wa madhehebu ya Shia. Kuna takriban maziko ya watu 100,000 kila mwaka, na kutokana na vita dhidi ya Islamic State maziko yameongezeka. Muhammad al-Daraj alikuwa mwanajeshi wa Iraq aliyekufa akipambana na wanaojiita Islamic State.
Baada ya mji wa Mosul kuporomoka, aliitikia wito wa viongozi wetu wa kidini kupigana. Alikuwa mstari wa mbele huko Ramadi kwa muda wa miaka 3. Hii ni mara ya tatu kapigwa risasi. Alinusurika mara mbili, lakini safari hii alifariki dunia. Hii ni hatma ya Iraq. Tutafanyaje? Tunastahamili.
Na baadaye kidogo Peter Musembi atakuwa hapa na habari za michezo. Miongoni mwa taarifa nyingine ni kwamba mahakama hapa London imeamua kwamba mwanariadha huyu wa Urusi arudishe kiasi cha karibu dola nusu milioni alizotuzwa kwa kushinda mbio za London Marathon kwa sababu alipatikana akitumia dawa za kusisimua misuli. Peter kama nilivyosema atakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa habari za michezo kwake Musembi. Peter, karibu Peter.
Asante sana Salim. Katika michezo leo ni siku ya pili mapumziko kwenye mashindano ya mbio za baiskeli ya Tour de France yanayoendelea nchini Ufaransa. Zinabakia hatua 5 za mashindano hayo, huku bingwa mtetezi Chris Froome ambaye zamani akiwakilisha Kenya kwenye mashindano ya kimataifa kabla ya kuhamia Uingereza bado anaendelea kuongoza. Lakini Froome anasema si sahihi kwa mtu yeyote kufikiri ameshashinda tayari hadi pale mkondo wa mwisho wa mashindano utakapomalizika.
Other teams have said they're going to attack in the last few days
Waendeshaji baiskeli wa timu zingine wameshasema wataongeza kasi katika siku chache za mwishoni mwa mashindano wiki hii kwenye milima ya Alps.
next week in the Alps, this week in the Alps, sorry.
Na kwa kweli natarajia watafanya hivyo.
And I expect they will do.
Kwa hivyo siwezi kujitutumua eti kusema nimeshatwaa ushindi au niseme sina upinzani mkali.
So to say that Tour's won and I don't have any rivals, that's rubbish.
Huo utakuwa mzaha.
Na timu ya mchezo wa kikapu itakayowakilisha Marekani kwenye michezo ya Olimpiki mjini Rio, Brazil imeanza kambi leo katika mji wa Las Vegas ikiwa imesheheni wachezaji kutoka ligi kuu ya mchezo huo Marekani, NBA. Hata hivyo, wanakwenda bila wachezaji kadhaa mashuhuri mkiwemo mchezaji bora wa ligi msimu uliomalizika Steph Curry na James LeBron. Ni wachezaji wawili tu katika timu hiyo waliowahi kushiriki Olimpiki kabla. Mshindi mara mbili wa dhahabu Carmelo Anthony atakuwa mchezaji wa kwanza wa timu ya kikapu ya Marekani kushiriki michezo ya Olimpiki mara 4. Naye Kevin Durant alikuwemo katika timu iliyotwaa dhahabu miaka 4 iliyopita hapa mjini London. Mahakama hapa mjini London imetoa uamuzi kwamba mwanariadha wa Urusi Lilia Shobukhova arejeshe zaidi ya dola nusu milioni kwa waandalizi wa mashindano ya mbio za marathon za London baada ya mwanariadha huyo kupigwa marufuku kwa kukutikana kutumia dawa za kusisimua misuli. Alipewa pesa hizo kama tuzo kwa kushinda mbio za London Marathon mwaka 2010 na mwaka uliofuatia alipomaliza wa pili. Baadaye Shobukhova alipigwa marufuku ya miezi 38 na matokeo yake kati ya mwaka 2009 na 2011 yakafutwa. Pia aliagizwa kurejesha pesa zote alizokuwa amepewa kama tuzo ya mshindi katika kipindi hicho. Mamlaka za Urusi zimetakiwa kuhakikisha hukumu hiyo inatekelezwa. Pesa atakazorejesha watagawiwa wanariadha wengine. Naam, ni hayo katika michezo usiku huu. Salim.
Asante sana Peter Musembi. Naam, tamasha kubwa la filamu Afrika Mashariki lijulikanalo kama Zanzibar Film Festival ZIFF limemalizika mwishoni mwa wiki. Tamasha hilo limeshuhudia filamu nyingi zikiwasilishwa zaidi kutoka Tanzania mwaka huu. Tamasha hili limekuwa likifanyika kila mwaka na linachukuliwa kama mhimili mkubwa na chachu katika ustawi wa filamu Afrika Mashariki na Kati. Lakini mchango wake umekuwaje hasa katika tasnia ya filamu nchini Tanzania? Mwandishi wetu Sammy Awami amekuwa akidodosa swala hilo.
Imekuwa ni wiki iliyojaa pilika za maonyesho ya filamu za kila maudhui kutoka ulimwenguni kote. Huu ni mwaka wa 19 tamasha hili la ZIFF linafanyika, na waandaaji wamefurahishwa sana na wingi wa filamu kutoka nchini zilizowakilishwa.
Watanzania waliokuja kwa kushiriki katika tamasha ni wengi zaidi. Tuna kwa mfano wale wa Bongo Movie peke yake, mwaka huu tumepata Bongo Movies karibu 25 waliokuja. Sasa zamani nilikuwa nawalalamikia watu wa Bongo Movies kwamba nyie bwana bado hamjaelewa ZIFF inafanya nini.
Kwa wiki nzima, ngome hii ya kihistoria iligeuka ukumbi wa filamu, huku mamia ya wageni na maelfu ya Wazanzibari wakijumuika kufuatilia burudani mbalimbali, na mazungumzo yakiwa hali ya tasnia ya filamu nchini. Tamasha hili limetoa fursa ya mijadala mbalimbali kuhusiana na tasnia ya filamu hapa nchini, lakini kwa uzito kabisa kumekuwa na mjadala na wito kwamba serikali inabidi iupe uzito tasnia hii ya filamu hapa nchini na si kuichukulia kama fani ambayo haina umuhimu wowote ule. Serikali imekuwa ikitoa ahadi nyingi za kulinda maslahi ya tasnia ya filamu nchini, lakini tamasha kama hili lina mchango wowote katika tasnia hii?
Kwa sehemu kama ZIFF inawapa nafasi na jukwaa kuonyesha filamu zao au TV show kwa watu wengi, hasa Wazanzibari wa Tanzania. Na ni nafasi ambayo mimi kama Ahmed Shivji hata mimi mwenyewe sipati, japokuwa filamu yangu inaweza ikacheza Ujerumani, inaweza ikacheza Uingereza, inaweza ikacheza Afrika Kusini, Afrika Kaskazini, lakini Zanzibar nafasi ya kucheza itakuwa ZIFF peke yake.
Na maoni hayo yanafanana na ya wadau wengine wengi wa filamu nchini.
Tunawakuta hapa. Ni platform ambayo inatufanya sisi watengeneza filamu au wacheza filamu kupata nafasi ya kipekee ya kukutana na wenzetu. Ni moja ya tamasha zuri na bora kwa Tanzania.
Ulipofika wasaa wa tuzo, ni filamu kutoka nchini Kenya na Rwanda ndizo zilizozoa tuzo nyingi. Lakini kwa filamu za Tanzania, filamu ya Aisha inayoangazia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia ndiyo iliyoibuka kinara kwa kupewa tuzo nyingi zaidi. Wakati pazia la tamasha la mwaka huu linafungwa, wadau wengi wameonyesha kuwa na matumaini makubwa ya mwelekeo wa tasnia ya filamu nchini. Wanaongeza pia kwamba filamu zinazowasilishwa zimekuwa na ubora zaidi na zaidi mwaka hadi mwaka. Sammy Awami, BBC, Zanzibar, Tanzania.
Na tuelekee Afrika Kusini sasa, ambapo densi mpya ijulikanayo kama Pantsula imepata umaarufu katika vitongoji vya Waafrika weusi mjini Tembisa. Shule moja ya kutoa mafunzo ya densi imeamua kutumia densi hiyo kuwasaidia vijana kupata ajira na hata kufadhili masomo yao ya vyuo. BBC imekwenda kujionea zaidi.
Hii ndio taasisi yetu ya mziki wa kitamaduni inaitwa IDA. Tunao wanadensi 25 na ni bora hivyo. Wengi wanakuwa vijana. Hapa wanapata fursa nzuri zaidi ya kujiepusha na maovu na tunatumia densi kufanya hivyo. Kwa nini nilianza kufundisha? Nafikiri marafiki wangu wengi walikuwa wanajihusisha na unywaji pombe, pati za kila siku. Mimi sikupenda. Nilitafuta njia ya kukwepa maovu ya jamii, nikaamua kuanzisha shule. Hata ukiwa na matatizo, unapoanza tu dansi, baadhi yao yanapotea japo kwa muda. Kisha ile raha inazidi hamu na nidhamu katika densi inakufundisha mengi unayoweza kutumia katika maisha yako. Kile unachoona sasa ni densi ya Pantsula. Awali ilijulikana kama densi ya wahuni, maana wahuni wengi ndio walikuwa wakishiriki kama vijana. Lakini sasa sisi tunajaribu kuionyesha katika mtazamo wa nidhamu. Na hiyo sasa densi ya Pantsula sio ya kihuni tena. Unapoitazama kama vile treni inaposonga vile. Imepokewa vyema sana. Tumeingia katika kutoa video sasa. Tunaalikwa kwa shughuli za serikali na makampuni na tunashirikiana na serikali kuunda pia sera za vijana. Tunasaidia watu wengi pia na ufadhili wa masomo.
I'm one of the dancers here at IDA.
Mimi ni mmoja wa wanadensi wa IDA. Wamenisaidia kufadhili masomo yangu ya uandishi wa habari. Natumai kuitumia kwa njia bora zaidi, na kupitia hiyo natumai kuleta mabadiliko makubwa kwa jamii yangu kama vile ilivyofanya IDA katika maisha yangu.
Impact change just as much as IDA has made a change in my life.
Lengo letu ni kupanua zaidi IDA, kuhusisha fani zingine za sanaa na kuboresha. Sababu ni kuwa wajua huwezi kucheza densi maisha yako yote. Tunataka kuhimiza wengi zaidi waendelee na shule. Huwezi kuacha tu kusoma. Na ndio maana tumeanzisha shule kubwa zaidi iliyo na nafasi kubwa zaidi. Tunataka kupanua zaidi na zaidi.
Hiyo densi ya Mapantsula. Tutakuja kucheza na Peter Musembi mwishoni. Machoka Densi, asante sana kutoka Kisii, Kenya, umetuandikia kuhusiana na swala la Sochi na Urusi kufungiwa katika Olimpiki. Yeye anasema Urusi sasa imeonyesha bayana, ingekuwa ni Afrika marufuku ingetolewa hata bila ya uchunguzi. Mbaga Karim wa Dar es Salaam anasema na michezo kutumia mbinu hii ya dawa ili washinde haikubaliki kabisa. Na Melkiad Akaro wa Tabora anashauri kamati ifanye uchunguzi wa hali ya juu na kutoa adhabu inayostahili. Asante sana kwa ujumbe wenu huo. Naam, na hatimaye washiriki wapatao 200 wamepambana vikali katika michuano ya kukata na shoka. Tizama hii. Ni mashindano ya konokono wanaokimbia kwa kasi ya ajabu kabisa. Wamechuana vikali katika vuta ni kuvuta ambayo haijawahi kuonekana. Rekodi ya mwendo kasi wa konokono iliyowekwa mwaka 95 ambapo konokono aitwaye Achi alikimbia umbali wa sentimita 33 kwa muda wa dakika 2 na sekunde 20. Bingwa mtetezi ambaye anaitwa George alitarajiwa kurejea mwaka huu, lakini bahati mbaya alifariki ni siku moja kabla ya michuano hii. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Marathon ya konokono.
Umeona kasi wanaokimbia nayo?
Tukutane kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki, tupige mapantsula.